Kuhusu zoezi la upigaji kura, ndugu Waislamu na wananchi wote kwa ujumla, siku ya Jumatano ya tarehe 29 Oktoba, panapo majaliwa, tutatekeleza haki yetu ya kikatiba ya kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi wetu watakaoliongoza taifa letu baada ya uchaguzi. Kwa msingi huo, tunawasihi Waislamu na wananchi wote kujitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi hilo muhimu kwa amani, utulivu na nidhamu, ili tuwachague viongozi sahihi tunawaona wanafaa kutuongoza. Tunawahimiza msipotoshwe na baadhi ya watu au baadhi ya viongozi wa dini. Kwa hakika baadhi ya viongozi wa dini wanaohubiri chuki na mgawanyiko kwa Waislamu kwa maslahi yao binafsi. Kwa hakika vitabu vya dini zetu vinatufundisha upendo, amani, utiifu kwa mamlaka halali na heshima kwa kila mwanadamu, hata yule mwenye imani tofauti nasi. Tahadhari. Ni jambo la kusikitisha kuona baadhi ya viongozi wa dini wakikiuka mafundisho ya dini kwa kuhubiri maneno ya kuchochea hisia za kisiasa. Dini zetu hazitufundishi mifarakano, bali zinasisitiza umoja, hekima na maelewano. Tunawakumbusha kwamba kuna mambo mengi ambayo viongozi wetu wa kitaifa wanayoyashughulikia kwa niaba yetu ili kuhakikisha amani na usalama wa taifa. Hivyo basi, tusikimbilie kuhukumu au kudharau, bali tutumie akili, busara zetu katika kuchanganua taarifa tunazozisikia. Kumbukeni, maisha ya leo ni bora zaidi ukilinganisha na zama zilizopita.